بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442، katika silsila ya durus za Qasas al-Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Saleh alayhi salatu wassalam, na kama tulivyoahidi kuwa insha Allah taala katika kikao cha leo tutamalizia kuzungumzia adhabu iliyoteremkia watu wa Thamud ambao ndio qaum ya Nabii Allah Saleh baada ya kumkadhibisha na kumkanusha mtume wao Saleh alayhi salatu wassalam. Tulitaja katika kikao kilichopita aya ya suratul A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala asema: fa'aqaru an-naqata wa'ataw 'an amri rabbihim, wakamua ngamia ambaye aliletwa kwao ni muujiza, na wakatupa mipaka na kuvunja amri ya Mola wao. Waqalu ya Salih tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin, kisha wakamwambia mtume wao kwa istihza, haya tumekukadhibisha wewe, tukamuua ngamia ambaye umesema tusimguse kwa ubaya, sasa tuletee hiyo adhabu uliotuahidi kwa itatupata ikiwa wewe ni mkweli. Kwa hivyo qaumu Saleh alayhi salam wakawa wasubiri adhabu ya Allah, ikiwa kweli wewe ni mtume tuione ya adhabu. وطلب قوم صالح من صالح أن يستعجل لهم العذاب, tena afanye haraka, achelewa, fanya haraka tuletee adhabu tuione. فوعدهم صالح 3 أيام. صالح عليه الصلاة والسلام akawaahidi kuwa adhabu itakuja. Tamatta'u fi diyarikum 3 ayyam, na wapa siku tatu adhabu yaje. Dhalika wa'dun ghairu makdhub, hii ni ahadi si ya uongo. Siku tatu adhabu itawateremkia. Al-Imam At-Tabari rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake asema, katika kueleza namna walivyoadhibiwa watu wa Thamud, bada al-adhabu yawm al-khamis, ni adhabu wasema ilianza siku ya al-khamis. Dhalika annahum asbahu fa idha wujuhuhum musfarra, siku hiyo waliamkia nyuso zao zikiwa rangi ya njano, kila mmoja amuona mwenzake uso umebadilika. Kullun yara athani wajhahu musfarran. Falamma kana yawm aljum'a fa idha wujuhuhum muhmarra, siku ya Ijumaa nyuso zao zikageuka nyekundu. Walamma kana yawm as-sabt, siku ya Jumamosi, fa idha wujuhuhum muswadda, nyuso zao zikawa nyeusi. Fajalasu fi amakinihim yantadhiruna al'adhab, wakakaa katika majumba yao kila mmoja asubiri kweli hiyo adhabu Ashakuwa na yaqini kuwa adhabu yaja. Wao walikuwa wafanya ni istihza. Qala lamma jaa yawm al-ahad bimujarrad an ashraqat ash-shams fa idha al-'adhabu qad 'ammahum jami'a. Siku ya Jumapili jua tu lilipochomoza ile adhabu ikawateremkia wote, Allah akawaangamiza. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله: وعدهم صالح صيحة من السماء من فوقهم ورجفة شديدة من أسفل منهم ففاضت الأرواح وزهقت النفوس وحقت الحقائق فأصبحوا في دارهم جاثمين لا أرواح فيهم ولا حراك بها. ابن كثير رحمه الله تعالى سيما صالح aliwaahidi ukelele kutoka mbinguni, kutoka juu kutakuja ukelele na tetemeko la ardhi kutoka chini ya miguu yao, na hili ndilo lililowapata, roho zao zikatolewa katika miili yao, wakawa wameanguka chini. Fa asbahu fi darihim jathimin, wakapambaukiwa majumbani mwao wamekufa, wamelala kifudifudi wote. Wote waliangamizwa isipokuwa wale waliomwamini Saleh peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza wote. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya mbalimbali alipowazungumzia Thamud na namna alivyoangamiza, alitaja adhabu aina mbalimbali, na hakuna mgongano katika hizi aya. Kuna aya Allah subhanahu wa ta'ala suratul A'raf tuliyosoma, fa akhadhathum ar-rajfatu, bimaana tetemeko la ardhi likawanyakua, bimaana kutetemeka ile ardhi kisawasawa. Na katika suratu Hud, wa akhadhat alladhina zalamu as-sayha, na ukelele uliwaangamiza wale waliodhulumu. Katika suratu Shu'ara, fa akhadhahum al'adhab, adhabu ikawaangamiza. Katika suratu An-Naml, anna dammarnahum, tuliwaangamiza. Katika suratu Fussilat, fa akhadhathum sa'iqatul adhabil huni, basi uliwashika moto wa adhabu ya kuwafedhehesha. Katika suratul Qamar, inna arsalna alayhim sayhatan wahida, hakika sisi tuliwapelekea ukelele mmoja tu. Fakanu kahashimil muhtadhira, wakawa kama mabua ya kujengewa ua, miti imekauka kabisa. Na yote haya ni haki. Hizi adhabu zote alizozitaja Allah ziliwapata zote, lakini sehemu moja Allah ataja upande mmoja wa adhabu na sehemu nyingine ataja upande mwingine. Lakini tetemeko la ardhi, wakati huo kelele na moto kutoka juu ukawachoma, na yote haya yakawapata kwa pamoja. Fa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuangamiza akasema ka'an lam yaghnau fiha, baada ya adhabu kuwateremkia utafikiri jana hawakuwepo hao watu, kana kwamba hawajawahi kuishi katika huu ulimwengu. Namna alivyowamaliza Allah subhanahu wa ta'ala na kuangamiza, utasema sio hawa ambao walikuwa wakiishi katika haya majumba walioyajenga. Na hapa kuna tahadhari kali sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusoma sisi kisa cha mtume baada ya kingine. Allah subhanahu wa ta'ala hapa akiyazungumza haya maneno hawakusudii Thamud wala Ad wala watu wa qaumu Lut na wengineo, la la la, wale washangamizwa, kwisha mambo yao, kwisha. Hapa tunaokusudiwa ni mimi na wewe, Kuwa ikiwa tutakuwa na sifa kama hizi, basi tutahadhari kuna adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tazama, kaumu imeadhibiwa kwa sababu ya kitendo kichafu cha kaumu Lut walikuwa wakifanya. Leo zasimama dual za kufur katika kutetea hiki kitendo kiwe ni halali na kulazimisha serikali za nchi mbalimbali kuwa lazima mkubali kitendo kiwe chafanyika. Subhanallah. Na mpaka leo hata ukakanusha wewe, Allah asema wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl. Nenda ukaone athari yake watu wa Sodoma, namna Allah alivyoangamia, mpaka leo athari yake haijaondoka. Hakuna hata nyasi yaweza kumea katika ardhi waliokuwa wakiishi kaumu Lut, nyasi haiwezi kumea, namna Allah alivyoadhibu. Kisha wasimama watu leo watetea. Allah subhanahu wa ta'ala sema faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik. Kisha akasema wama hiya min adh-dhalimina biba'id. Usione iko mbali na wanaodhulumu, vile nilivyowafanya wale sishindwi kuwafanya watu wowote. Kwa hiyo kile walichoadhibiwa nacho hawa watu wa Saleh Thamud, ndivyo atakavyomwadhibu akitaka yoyote anayefuata mkondo huu na njia hii. Wallahi, hii mashhad ya kuangamizwa kwa watu wa Thamud ambao kanu yanhituna min aljibali buyuta, walikuwa wakichonga majabali ndiyo majumba yao wanaoishi, ambayo majumba haya mpaka leo yapo. Kienda nchi ya Saudia, Madainu Saleh, mpaka leo majumba yao yako vile vile namna walivyoyatengeneza kwa ustadi wa hali ya juu. Chonga jabali ukiliona kama vile nyinyi mnavyotengeneza nyumba, yamechonga jabali, anchonga rumu huko ndani, haishi huko, si pango, si eti mtu aishi mapangoni mapangoni, amechonga vizuri kabisa mlango nini na mapambo kabisa, ukiona wewe utashangaa kuliishi watu hapa. Maisha ya dunia ni roho tu itolewe katika kiwiliwili cha mwanadamu, kaan lam yaghnau fiha, kana kwamba mtu hajawahi kuwepo, si chochote. Wala mtu asighurike kuwa na senti nyingi ama amefunguliwa katika dunia akaona hakuna kama yeye. Nani yule katika Mayahudi mmoja alikuwa tajiri katika nchi ya Uingereza, nimsahau jina, mpaka alikuwa akikopa serikali wakati wake. Yani kuna watu wana senti kuliko serikali. Subhanallah. Aliingia katika mmoja wapo wa rumu zake zile anazoweka pesa zake na nini na mali yake, kisha kwa bahati ule mlango ukafungika na alikuwa hana ufunguo. Na kisa cha kweli kimetokea Uingereza, msahau nikikumbuka nitakuja kueleza jina lake. Akabaki pale ndani apiga ukelele, na yeye alikuwa ni mtu wa kusafiri sana bila ya kuaga nyumbani, kwa sababu ni mtu ana makazi mingi. Kwa hivyo akiwa hayuko nyumbani hakuna mtu ana wasiwasi, wajua huyu nini, amesafiri kwenda mahali. Kumbe kwenda wapi? Ndani ya rumu. Ile rumu ina senti, ina nini na kila kitu. Akapiga kelele we, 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 na jumba kubwa, hakuna mtu yomsikia. Akajikata kidole, akaandika tajiri mkubwa wa Uingereza yuwafa na kiu na njaa, mpaka wakampata baada ya mawiki ndio waje kugunduliwa kumbe kuna mtu pale ndani hankufa nani mwenye mali, kafa na njaa na kiu, si ana kila kitu katika dunia. Ulikuwa waona dunia ndio iweza kusaidia we, ukasahau mwanadamu ni kitu dhaifu sana. Kabla ya Thamud watu wa Ad walikuwepo hivi hivi, na aliwakumbusha tena Saleh akamwambia, nawaambieni wadhkuru idh ja'alakum khulafa min ba'di 'ad, kumbukeni juzi tu walikuwa Ad hapo wameangamizwa, wale walikuwa mijitu yenye nguvu zao, Mpaka wakijipiga kifua sema man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kama sisi? Na Allah akawaangamiza. Kwa hivyo baada ya kuangamizwa Allah subhanahu wa ta'ala sema fatawalla anhum, ay nabiyullah Salih alayhi salam, akawapa mgongo majumba yao huku yuondoka Salih, watu wake wameangamizwa. Waqala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin, niliwafikishia ujumbe wa Mola wangu kwenu, nikawa nasihi, nikawaelekeza, lakini nyinyi hamuwapendi wanaowaambia ukweli. Na hivi ndivyo walivyo wengi katika watu, hawawapendi wale wanaozungumza ukweli, hawapendi. Wakizungumzia ukweli ukasirika. Na mtu hata akiambiwa ule ukweli akajijua sasa hivi mimi mmekosea, atatafuta njia fulani hivi akwepe kwa kukosea, hadi mradi asikubali nasaha. Kwa hiyo hii ndio mwisho wao. Walakin la tuhibbuna an-nasihin. Na huu ni mfano wa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia sanadidu al-kufr walipouawa katika vita vya Badr, wakatupwa katika kisima kile, tupwa ndani kule, Abu Jahal kila nani tupliwa mbali ndani katika kile kisima. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akawauliza, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan fa inna wajadna ma wa'ada rabbuna haqqan, sisi Allah alituahidi atatunusuru, tumepata ahadi yake kweli. Je, nyinyi huko mmeiona ile ahadi ya Allah kuwa ni ya kweli? Umar bin Khattab akamwambia, ya Rasulullah, innahum amwat, ni watu maiti hawasikii. Qala wallahi ya Umar ma anta biasma'a li minhum. Katika riwaya kuwa ahyahum Allah liyasma'u kalamahu, Allah akawarejesha roho zao wasikie maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Umar, husikii kama wanavyosikia wao, wasikia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawasikilizisha ili wazidi kupata adhabu juu ya adhabu iliyopata. Taib, kuna masala hapa tumetaja kuwa watu wa Thamud mpaka leo majumba yao yako. Ni ipi hukumu ya mtu kutoka tokako safiri? Kwa nini? Nimesikia kuna sehemu inaitwa Madainu Salih, kuna mahali majumba ya Thamud mpaka leo yako, nitaka kwenda kuona. Nenda kufanya nini? Tua. Umeelewa? Lakini hukumu yake ni nini? عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بقرى ثمود. Mtume صلى الله عليه وسلم alipita katika kijiji cha watu walioangamizwa wa Thamud. Na hii ni wakati alipokuwa yuenda katika Ghazwat Tabuk ama yuarudi, sababu iko katikati hapo njiani. Fastasqa an-nasu min al-abar, masahaba wakatika maji katika vile visima vilivyokuwa pale. Waajanu, kisha wakakanda unga, watakutengeza mkate wakakanda unga. Watu wako safarini watakupika wale. Mtume sallama alipopata habari kuwa hapa ndipo walipoangamizwa watu wa Thamud, faamarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faahraqu al-qudur. Mtume sallama akawaamrisha kila chombo kilichotiwa maji ya mwagwe, na kila sufuria ambayo iko juu ya moto yachemka, kama ni supu kama nini, mwaga, usitumia ya maji. Na kile kilichokandwa akawaamrisha wawalishe ngamia wasile katika kile walichokikanda na maji yale. Wanahahum an yadkhulu ala alqaumi alladhina udhibu, akawakataza wasiingie katika sehemu ambazo watu wameadhibiwa. Faqala inni akhsha an yusibakum mithl ma asabahum la tadkhulu alayhim, mimi naogopea isije kikawapateni nyinyi kile kilichowapata wao, msiingie katika majumba yao, wachaneni nao. Kuna baadhi ya watu juhala Waenda katika sehemu kama hizi kama nuzha, kama picnic vile. Mtu aenda picnic wapi? Madainu Salih, enda kuangalia sehemu za Thamud, huku yuwala furahi na watoto wake, raha kabisa. Bali kuna wengine wafurahia, walikuwa jamaa mwisho hao, angalia vile walivyochonga. Tena huyu alichonga hapa, huyu alikuwa akhi, haulai kuffar ahlakahumullah, Allah amewaangamiza watu wafanye vituko kama hivi, tena wacheka wafurahia. Wanabii sallallahu alaihi wasallam naha an dhalika, Mtume sallam amekataza ili jambo, waqala la tadkhulu ala haulai almu'adhabin illa an takunu bakin. Ikiwa weza hivi sawa, ukiingia huku walia, ulie mpaka utoke pale. Ndio alivyoamrisha Mtume sallam, fa in lam takunu bakin fala tadkhulu alaihim an yusibakum mithlu ma asabahum, ikiwa hamlii basi msiingie, isije ikawapata nyinyi adhabu iliyowapata. Naenda Dead Sea, fanya tour. Dead Sea ndio pale Sodoma walipoangamizwa Mayahudi. Sasa hivi wamefanya ni center ya tour. Kienda pale wafanya tour, waona ile ardhi ambayo wameangamizwa watu wa Lut, alafu ile bahari ambayo ita Dead Sea haina uhai, sababu chumvi yake ni nyingi sana mpaka samaki hawezi kuishi. Sasa watu waenda pale kwa sababu ukienda pale waambie huwezi kuzama, na ukiingia pale uzami. Sasa bahari njaa chumvi, kwa ukiingia ule mwili wako fanya nini? Waja juu. Sasa hata kama hujui kuogelea wewe waja chunga, lakini usije ukageuka hivi kifudifudi, unaweza zama kweli. Almuhimu, sehemu ambazo wameadhibiwa watu tumekatazwa na Mtume sallama kwenda, tusiende, isije ikatupata sisi yale yaliyowapata wao. Na hili lilitokea kama tulivyotaja katika Ghazwa Tabuk, alipofika Mtume sallama tena pale mahali akawakataza masahaba kuwa wasinwe katika maji yale, wala wasipikie chakula yale maji walioyateka, wayamwage, sababu ni sehemu ambayo watu wameadhibiwa. Kuna ibra nyingi zapatikana katika kisa cha Nabii Allah Salih alayhi salatu wassalam na watu wake. Awalan, da'watul anbiya wahida, da'wa ya mitume wote ni moja peke yake, an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, an i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Mitume wote kuanzia wa mwanzo Nuh alayhi salatu wassalam aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi mpaka mtume wetu wa mwisho Mtume Muhammad sallam, wote walikuwa wakilingania katika nini? Tauhid. Wote walikuwa wakilingania katika tauhid. Hata ikitokea kuwa kuna mtume haikuelezwa da'wa yake ya tauhid kwa mfano, basi ujue aingie katika umum ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Sababu watu wengine wauliza mbona Lut alayhi salatu wassalam kisa chake akianzi na ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghairu. Naam, ni lazima alilingania mwanzo katika tauhid kwa aya hii tulisoma suratul Nahl, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kisha Allah akataja tukio hili, tutakuja kuzungumzia insha Allah taala. Kwa hivyo yoyote anayelingania katika njia ya Allah lazima aipe kipaumbele da'wa ya kulingania watu katika tauhid na kuwakataza shirk. Hili jambo ni muhimu sana, kulingania katika tauhid. Na yoyote atakayeanza ulinganizi asipe kipaumbele tauhid na kukataza shirk, basi amekhalifu ijma'u si ulama, ijma'u al-anbiya war-rusul. Manake mitume wote mwanzo walingania katika tauhid. Sasa ikiwa da'wa yako wewe walingania na husikiki ukilingania katika tauhid, na hapa bitafsil uweke wazi na kupambanua wazi tauhid kama vile mitume wa Allah walivyokuwa wakifanya, hiyo ndiyo da'wa itakayofaulu. Na da'wa yote itakayokwenda kinyume cha hivyo, ikawa italingania watu katika visa, katika makongamano yasiyoeleweka, na mengine labda ni ya muhimu lakini hili la muhimu zaidi likapewa Sehemu ambayo si yake, haiwezi kufaulu da'wa hiyo, haiwezi kufaulu. Wala usighurike na wengi katika watu wanaohudhuria katika sehemu kama hizo, si chochote. Wala wingi wingi si hoja. Wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Wengi katika watu hawapendi, walakin la tuhibbuna an-nasihin, hawapendi kuambiwa kuwa hii ni shirk, hii ni bid'a, hii ni sunna, hii ni tauhid. Hawapendi kuambiwa hivyo. Bali ukizungumza tu maudhui hiyo ashaanza. Wewe jiangalie, ikiwa wewe ni mlinganizi, hata Ijumaa moja hujawahi kuambia watu umuhimu wa tauhid na hatari ya ushirikina, ikawa ni maudhui ya Jumaa waizungumza, wewe walingania katika nini? Walingania watu katika nini? Kwa hivyo yoyote ambaye atakwenda kinyume na hivi, basi huyo hajafata da'wa ya mitume wa Allah. Na hili lipo kwa mitume wote tutakaowasoma. Kadhalika katika faida kubwa tunaopata hapa, anna al-aqibata daiman takunu lirusulillahi alayhi salatu wassalam. Mwisho mzuri siku zote ni wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Hata yakawapata yatakayowapata mitume wa Allah katika mitihani, katika kuteswa, kupigwa, kufanya atakavyofanya, lakini mwisho wa kwisha Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru mitume wake. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Maadamu umesimama katika da'wa ya mitume wa Allah, basi wala usihofu, siku zote mwisho mwema utakuwa ni wa wale waliofuata njia hii. Walipigwa, walitukanwa, walifanywa istihza kama tulivyoona katika kisa cha Saleh alayhi salatu wassalam, lakini mwisho akaondoka yeye na wale walioamini. Nishawafikishia, nikawatakia khairi na nasaha, mlizikataa, walakin la tuhibbuna an-nasihin. Huyo kenda zake, alifaulu nani na aliyekula hasara nani. Kadhalika katika fawaid, min akbari mawani'i qabul alhaq ittiba' al-aba. Katika vizuizi vikubwa vinavyowazuia watu kuifuata haki ni kufuata mababu na mababa. Babangu alikuwa hivi na mimi niko hivi, babu yangu alikuwa hivi na mimi niko hivi. Hili ndiyo jambo kubwa kabisa ambalo lawazuia wengi katika watu kuikubali haki. Na leo ndiyo kizuizi hata baadhi ya Waislamu. Mtu yuko katika uzushi na bid'a, waliyadhu billah, ukimwambia afikiria babu zangu wote walikuwa hivi, wewe waje kutuambia leo kwa hii haifai. Siku zote watu walikuwa hivi. Si masala ya siku zote, masala ni kuwa je, Mtume wa Allah alayhi salatu wasallam alikufundisha haya? Na pia ukiangalia historia pia yaelewa wanaoyafanya, pengine labda kwambie haya siku zote watu wayafanya, hebu muulize miaka mingapi, atakwambia labda miaka 100, labda 150, mambo yamezuliwa miaka 100 juzi tu. Pengine kuna watu wengine waishi leo na waliyaona akianza kuzuliwa. Sisi hatukwambia 100, tukwambia 1400 huko nyuma kwa Mtume sallam, warudishwa huko nyuma. Si babu yako alikuwa akiwatumikia wakoloni, a. Sisi tukwambia huko nyuma wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si juzi tu walivyokuwa Waingereza wako hapa ndio waje kutuambia ni ibada. Ibada ya tungo wakati wa Mwingereza. Wewe waambie wakati Mtume Muhammad sallam wakasirika. Babu yangu, babu yangu, babu yako nini? Hayo ndiyo waliowafanya wale umma waliopita wapotee. Inna wajadna abaana kadhalika yafalun. Ikiwa ni haki alhamdulillah, lakini ikiwa ni batil si sawa wewe kusema nitamfuata babu yangu nitaiacha haki, si sawa. Na hili jambo Allah amelizungumza wazi. Wanaosema kuwa wafuata bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, tutafuata kile tulichozoeleka tulichowapata nacho baba zetu wakifanya.
Na Allah subhanahu wa ta'ala akawarudi, awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wala yahtadun, hata wakiwa babu zao walikuwa hawajui chochote, walikuwa hawako katika haki, watawafuata tu, si sawa. Kwa katika sababu kubwa za kuwazuia watu kuifuata haki ni kufuata mababu bila ya dalili. Ama ikiwa kwa dalili, naam, fuata babu zako maadamu umesimama katika haki, kama alivyosema Yusuf alayhi salam, wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadli llahi alayna wa ala an-nas. Kwa hii ikawa ni haki kwa sababu alichokifuata ni haki. Pia katika fawaid ambayo nitamalizia ni kuwa aya na adilla hata zikiwa wazi kiasi gani, ikiwa mtu ni muovu hafuati wala hakubali, hata ikiwa awdah min ash-shamsi fi rabi'ati an-nahar, iko wazi kabisa, hakubali kufuata. Nitawapa mfano hai. Juzi yule khurafi alitoka akazungumza kuwa watu kufunga wajizuie. Makumbuka nilizungumza hapa, wajizuie dakika 15 siku 16 kabla ya adhana ya alfajiri, kabla ya kuingia wakati wa alfajiri wajizuie kula na kunywa. Simulisikia? Mimi nilizungumza sikujua, lakini kumbe Sheikh Abu Hashim alizungumza na watu wengine wengi walizungumza, jazakumullahu khairan, kuhusu hili swala. Kuna kitu nilikizungumza baadaye nikasema kuwa watu wa batil ni ngumu sana kufanya nini? Kurudi nyuma na kukubali makosa yao. Mara nafikiri leo asubuhi naona klipu nyingine ametoa huyu bwana, yubariru ma faal, wajua sijui sikueleweka sijui nini. Ukisikiliza mwanzo mpaka mwisho maneno ya gongana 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 gongana, huko zungumza hivi, huko zungumza hivi, huko zungumza hivi. Si useme tu wazi bwana, nimekosea, sawa ni hivi, na hadithi hizi hapa ziko wazi, mimi nilikuwa ninakosea. Kwa hata ukamtolea mtu wa batil hadithi hii hapa wazi paruanja hivi, akajua hapa sasa sina pa kukimbia tu, wewe hukunielewa, mimi sijakataa hii, lakini nasema makosa, lakini waweza kufanya hivi, lakini nasema hii ni khilafu. Sasa mvipi hivi mahali pamoja waweza kusema hii ni sawa lakini si sawa, pale kwenye jambo moja ile, hapa wasema sawa, hapa wasema si sawa. Alafu mwisho ile haki waiona yakataliwa wazi wazi. Sasa si kumuonea huruma huyu tu, kuwaonea huruma wale waliokaa kumsikiliza wakakubali kuwa anayozungumza sawa. Na sikueleweka mimi, hawakunielewa, nani hakukuelewa? Tumekuelewa vizuri sana. Sisi maguta, lakini umpata werevu. Wale werevu walivyokuelewa ikabidi uviringishe viringishe mambo, kisha wale wafuasi wake wale kama vile Firaun, fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Fastakhaffa qaumahu faata'uhu, akawafanya wajinga watu wake wakamtii. Kwa nini? Innahum kanu qauman fasiqin, kwa sababu walikuwa tayari wao ni waovu, wakawa tayari kuyapokea maneno ya Firaun. Na kila mlinganizi anayewafanya wajinga watu wake aingia katika hukumu hii, kuwa amewafanya wajinga watu wake na watu wake wakakubali. Lakini hawa watasema innahum kanu qauman mubtadi'in, ndio maana wakamfuata, kwa sababu wao makhurafi. Wewe ukiitwa khurafi unajua maana yake nini? Wengi wasikia khurafi khurafi. Khurafi yatokamana na mtu mukharraf. Mukharraf ni mtu aliyepiswa. Unajua saa nyingine mtu wa mzee mpaka ajijue azungumza nini. Aweza kusema sasa ni mchana na usiku katika wakati mmoja. Sasa hawa wameitwa makhurafi kwa sababu hivyo, yani maneno yao hayana msingi. Sasa wewe ukiwa ni khurafi chini ya khurafi, Alimamu Shafi'i asema ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijamuona msufi mwenye akili katu hata siku moja.
Kama yeye msufi, hayo ndio maneno ya Imam Shafi'i juu ya si yangu. Shafi'i yasema ma raaitu sufiyan aqilan qattu. Sasa ikiwa wale kaumu zake waliomtii katika yale aliyozungumza, basi itakuwa ni wenyewe wamfanye wajinga na wao kukubali kuwa wajinga. Almuhim, dalili zaweza kuwa wazi, hujja yaweza kuwa wazi, lakini ikiwa mtu ni muovu wallahi hawezi kubali. Na ndio maneno mashuhuri ya Imam Al-Albani rahimahullah asema sahibul haqqi yakfihi dalil wa sahibul batil la yakfihi alf dalil. Mtu wa haki yamtosheleza dalili moja tukimpa basi alhamdulillah, sawa, nimekubali. Lakini mtu wa batili ukamletea dalili 1000 hazimtoshi wala akubali, bali atatafuta njia ya kukwepa. Kwa hivyo Saleh alayhi salatu wassalam alikwenda akawalingania watu wake, wakataka muujiza, wakaletewa ngamia wazi wazi, wakaona muujiza uko wazi, sio atwamchinja tukukufuru, sasa lete adhabu. Si hii bana, hoja iko wazi. Nyinyi mlikuwa mnataka nini? Muujiza huu hapa, muujiza kitu gani zaidi hapo mnataka? Si kuwa mitume wa Allah hawakuweza kuweka hoja zao waziwazi, la. Ni kama Allah alivyomwambia Mtume Muhammad sallam, fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Hao wajua kama wewe ni mkweli, hawasemi wewe ni muongo, lakini madhalim wataka kukanusha tu aya za Allah subhanahu wa ta'ala, hata ukawaambia nini hawezi kukubali. La yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Na hivi ndivyo walivyowapata. Biidhnillah tukikutana tena insha Allah taala tutamzungumzia Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tutaanza kuzungumzia kisa cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam kuanzia kikao cha kesho. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.